Lakini bado nikawa sina uhakika. Nikasema ngoja niendelee na wenzangu kidogo, niwe na washikashika. Mwaka huu 2023, mheshimiwa huyu hapa mwenyekiti wa kijiji cha Uliwa anaitwa Apolinari Msigwa, ndiye aliyekuwa mfadhili mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mfadhili mkuu huyu hapa, asogee mbele.
Pigeni makofi mengi, mfadhili mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Yaani huyu ndiye alikuwa anatoa gari, anatoa fedha, kila kitu kwenye chama ndio huyu alikuwa anawezesha chama. Anaitwa Apolinari Msigwa, kwa jina la utani anaitwa Huguli. Basi nilivyoona amebadilika nikashtuka. He, mfadhili naye amekimbia. Nikasema sasa nikawaza kumbe huyu naye ana akili, ameona kabisa anapoteza rasilimali nyingi, anapoteza fedha nyingi kwa watu ambao hawana uelewa kabisa. Na mimi kama kijana nikasema mzee, nakufuata. Basi alivyorudisha kadi ya Chadema, basi na mimi nikaa mgongoni mwake. Nikasema sasa mzee, mimi sina chochote. Sina chochote. Siwezi, yani sina uwezo kama wewe. Lakini nitafanya nini? Kwa sababu hawa niliwasaliti. Je, watanionaje kweli nimerudi kundini? Kweli wataniamini kweli? Akasema kijana wangu, wewe chochote ulichopewa na Mungu, wewe kifanye. Nikasema vema sana. Nina sauti, ninayo. Na nina kipaji pia cha kuimba. Nikasema ninaimba kwa yani hicho kipaji nilichopewa naimba kwa ajili ya CCM, si kwa ajili ya Chadema tena. Kwa ajili ya CCM.
Makofi mengi kwake.
Na huo wimbo na kuimbia wewe mzee wangu uliyekimbia chama kule. Sasa tumeungana kwa pamoja. Kwa ajili ya CCM naimba kwa ajili yako.
Asante.
Hakuamini, nikaingia studio, nikatoa kitu ambacho nimeimba saa hizi.
Asante sana.
Basi nadhani ulikuwepo mheshimiwa. Umefika pale nyumbani, nadhani uliniona. Na nikakiri wazi. Ule mwaka nilikunyima kura. Nilikunyima kura mimi hapa na huyu mzee wangu pia alikunyima kura, sio uongo. Sisi tulikuwa wapinzani, na ukifika pale Uliwa, yani kama mnafuatia vyombo vya habari, walikuwa waliozindua maji. Mwenyekiti wao ndio alikuwa hapo. Walizindua maji Chadema, wanajifanya wao ni mabounce. Ndio sisi ndio tulikuwa pale, lakini tumeokoka. Ninaomba radhi. Ninaomba radhi mheshimiwa, kwa niaba ya hawa ndugu zangu wengine wapo nyumbani, nadhani watanisikia.
Umewakilisha.
Naomba radhi kwa kuwanyima kura kuanzia wewe mheshimiwa na madiwani wote. Mtusamehe sisi tulipotoka.
Makofi mengi, makofi mengi kwake.
Mtupokee huku nyumbani. Nimeona huku nyumbani kumenoga, nimerudi mimi mtoto wenu nilipotoka.
Asante sana, naomba umpe Meki naye aongee. Meki,
Meki, tafadhali.
ongea kwa kifupi na wewe kwa niaba ya akina mama na akina dada.
CCM oye! Akina mama safi! CCM kuzuri sana. Na kwa majina naitwa Mektidi Simapile. Kwa wakati huo nilikuwa huko kwa wenzetu huko, nadhani mnajua. Lakini nikaona huko ukiona kwenye kanisa halina upako, nitakuwa ukimbilie kwenye kanisa lenye upako.
Makofi mengi kwake.
Nimeamua nirudi kwenye kanisa lenye upako. Kwa hiyo CCM kuna upako. Huko nilikokuwa nilikuwa siwezi nikasimama nikazungumza na watu wengi namna hii, lakini huku kuna upako, unaweza unaheshimishwa.
Amina.
Tunashukuru sana kata ya Iwungilo. Si mimi natoka kijiji cha Uliwa, kitongoji cha Kisangula. Mimi nilikuwa katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nilikuwa mwenezi kweli. Alikuwa pale mtu hatoki na kula wa CCM hata mmoja. Nikizungumza mimi naonekana nimezungumza. Lakini baadaye nikaona haina haja ya kubakia huko wakati kuna vitu naviona vinaendelea ndani ya CCM.
Asante sana.
Asante sana. Nimeona vitu ni vizuri, nimeshukuru mno. Vingine vimeelezwa hapa, ndivyo nilivyoona maendeleo yapo. Nimeamua nirudi nyumbani, kumenoga. Tunaendelea kusukuma gurudumu hili la maendeleo.
Nipo huku na nimekuja kwa hiari yangu bila kusurutishwa na mtu yoyote yule. Asanteni sana.
Amina. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa tunataka tuwakabidhi t-shirt za kijani.
Piga makofi, piga makofi.